Hapo ndio tunaenda kusoma Daniel chapter 4 29 to 36. Kitabu ya Daniel chapter 4 verse 29 to 36. Hapo ndio tunaenda kupata neno letu la siku ya leo, na nikijua kwamba Mungu atatusaidia. Kabla sijasoma, nataka nikaribishe watu hao wote ambao mnatutazama. Bwana wabariki sana kufuatilia kipindi hiki ambacho kina uhai ndani yake. Bwana wabariki na waonekanie. Na nikasikia Mungu akisema niwaletee ujumbe mwingine wa mwaka mpya ambao unasema kwamba Bwana atatawala milele na milele. Ndio ujumbe wetu siku ya leo. Kitabu ya Danieli 4:29 to 36. Maandiko inasema baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya chumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, he mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe na nyasi, na nyakati saba zitapita juu yako hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. 34. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kisasi hata kisasi. 35. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe? Mstari wa mwisho. Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya ambayo nimesikia usiku, sababu kila ujumbe unapokuja huwa anataka kuamka mapema na nikajua ni kwa nini ujumbe ulikuja kama namna hiyo. Na maandiko inasema siku moja Danieli akiwa amelala, kuna mambo aliona kwa ndoto zake. Akaona mfalme Nebukadneza akiongea maneno makubwa kumuhusu yeye mwenyewe.
Hakukuwa na sifa za Mungu katika safari ya mfalme huyu. Alikuwa na watu wengi sababu ni president. Alikuwa na madiwani na mawaziri. Na mtu huyu Mungu alikuwa amemuinua sana. Na Mungu akimwongelesha Danieli akamwambia, nimeona Nebukadreza akili yake si akili ambao sasa mimi mwenyewe inaniabudu. Moyo wake uko mbali na mimi. Na nitakutuma kwake umwelezee maneno haya kwamba nimesikia akiongea. Ako juu sana ya wanadamu. Ako na kila kitu chote ambacho wanadamu wamempatia. Kama ni ushuru alichukua, kama ni mashamba alichukua, akajenga manyumba mazuri ya kuishi. Basi mfalme huyu, maandiko inasema ya kwamba akawa akijua mali zote ambazo ako nazo na mali yote ni yake. Akasimama mahali akitembea baada ya miezi 12. Nataka uandalaini hapo. Baada ya miezi 12 akaonekana akitembea na kusema, ni mimi nimejenga huku na huku tumeweka utukufu mahali pale, nitatembea, nitafanya kila jambo ambalo nataka kwao. Hakukuwa na utukufu wa Mungu katika kazi ya mzee huyu ambao anaitwa Nebukadreza. Biblia inasema alipokuwa akiongea maneno ya kujisifu, Mungu alisikia vibaya akiwa juu mbinguni, na sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia, ufalme wako umeondolewa. Ni baada ya miezi 12. Maandiko inasema sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia mfalme kwamba falme zako zote zimeondolewa, kwa sababu utakuja kujua ni nani ambaye anamiliki enzi zote na falme zote za wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme huyu akiwa hapo, kuna maneno ilifuatana hapo, Mungu akiongea na akiwa amekasirika sana, akamwambia kwanza, kitu ya kwanza, utatolewa mbali na wanadamu wenzako, utakaa miaka 7 kwa msitu, utakaa na wanyama wa kondeni. Miaka 7 itapita ukiwa huko, na ndio mwisho kuja kujua ni nani Mungu wa kuabudiwa. Ikasikia Mungu akisema yeye atatawala milele na milele. Basi Biblia inasema na saa hiyo hiyo maneno yale Mungu aliongea yakatimia kwa mfalme. Mfalme akarushwa msituni, na maneno yale aliambiwa kwamba utakaa na wanyama wa kondeni, utakula chakula cha ng'ombe. Basi ikafanyika namna hiyo, na mtu huyu akakaa huko miaka 7. Kumbuka ni baada ya miezi 12, kama vile tumemaliza kalenda zetu ya 2024. Baada ya hiyo miezi 12 kuna jambo ilitendeka likashangaza taifa ambayo ilikuwa wakati huo Nebukadreza alikuwa ameiongoza. Mawaziri wake wakaondoka, watu wa maana kwa ofisi yake wakatoka na wakaenda, maana ufalme already ulikuwa umeondolewa. Ni baada ya miezi 12 mambo hayo yakafanyika. Biblia inasema basi akaambiwa, makao yako itakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kwamba aliye juu ndiye amiliki falme za wanadamu. Mtu huyu hakutaka kujua masaa hiyo, aende kwa kanisa amtafute mchungaji wake, amwambia hapa mambo imeharibika, nakimbia kwanza haraka, ukuje uzuie kwanza, ninaona kuna vile mambo imeharibika. Mtu huyu sababu ya cheo ile alikuwa nayo hakutaka kujua kanisa iko wapi, Hakutaka kuangalia juu amwambie Bwana nisaidie, lakini neno hilo Bwana alimwambia ilimsukuma ikampeleka msituni kukaa na wanyama. Maandiko inasema akakaa huko na mambo yale alikuwa ameambiwa ikawa sawa, ikabadilika, mwili wake ukabadilika, maisha ikambadilikia, akafanana na wanyama wa kondeni. Biblia inasema fahamu zake hazikuwa kama za president tena, zilikuwa kama za wanyama. Alifanya kama mnyama, aliishi kama wanyama, maana fahamu zilikuwa zimeondolewa. Hakutaka kujua alikuwa na familia, hakutaka kujua yeye ni mtu mkubwa, alikuwa analindwa, lakini kwa sababu ya maneno na sauti ambayo ilitoka juu mbinguni, sasa ikamtoa kwa uwanja, akapelekwa kukaa msituni, akaishi na wanyama wa kondeni. Sababu ya majivuno, sababu ya kutaka kusema yeye ndiye kusema, akaondolewa katika mamlaka yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikiomba, nikauliza Mungu, na ni nini unataka tuone hapa? Akaniambia sababu miezi 12 imekwisha, kuna mambo inaweza kupata watu mwaka ambao tuko. Baada ya miezi 12 ndio sauti ilitoka juu mbinguni. Kwa nini fahamu za watu zinaondoka? Maana kuna watu walitoka wakaenda nyumbani, nikasema, na kule kwa milango, kule kwa gate, wakaingia vizuri, wakaketi vizuri na wakaongea. Maana nikiuliza hapa vile wale walisafiri, mlisema aje kama familia? Utasikia tuliambiwa hapa tunafaa kujenga. Wengine wanasema tunafaa kuwa na unity ya familia, mambo hayo. Lakini ukitoka kwa ile gate, maroho machafu yale yamewekwa hapo yanakuchukua, yanaondoa zile fahamu. Kikao kile mlikaa kikao cha bure. Hakuna kitu ambacho kitakuja kutendeka. Maana huyu akikuja, na sababu maneno haya hamukuyaweka kwa Mungu, hakukuwa na mchungaji akaomba, hakukupatikana mtu. Hawa walitoka Nakuru, wengine wakatoka Mombasa, wakakuja wakaketi, tunataka kuwe namna hii, na wakitoka fahamu zikachukuliwa. Na miaka ingine 5 mtakuwa mkiongea kitu kimoja. Ni kwa sababu already fahamu zishachukuliwa. Hamukuhusisha Mungu ndani, kama mtu huyu alikuwa anaitwa Nebukadneza. Basi Nebukadneza alipokaa miaka 7 ilipoisha, Biblia inasema ndipo alikumbuka kuna vile anaweza akajiokoa, na akakumbuka anaweza akainua macho yake juu mbinguni na akatazama juu mbinguni. Alipotazama juu mbinguni, maandiko inasema hapo ndipo fahamu zake zilimrudia. Amen. Baada ya kukaa miaka 7, fahamu zake alipoangalia juu mbinguni, Biblia inasema fahamu zake zikamrudia, na akasema kweli wewe ndiye Bwana, akiwa ameangalia juu na mwili wake umebadilika, maisha imekaa kama ya mnyama. Akaangalia juu na akamwambia kweli wewe ndiwe Mungu uishie milele na hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Maana aliona akiwa chini sana, sipokuwa alikuwa rais mkubwa, alikuwa na watu wakubwa, lakini maandiko inasema alipoinua macho yake alitazama juu na akamwambia Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na akashuka chini. Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo hayo yote, mfalme huyu alimshukuru Mungu, akamuhimidi, akampatia heshima, naye Mungu dakika hiyo hiyo akamrudia na akamrudishia vitu zote zile alikuwa nazo. Amen.
Amen.
Akamrudisha tena kwa kiti cha upresident. Na sijui president mwenye alikuwa hapo alitoka aje. Pengine aliambiwa Nebukadneza amerudi. Madiwani wake wale alikuwa na wao Hawakuwa wamemaliza tamu yao, wakamtafuta. Biblia inasema wakamtafuta au mawaziri, wakarudi tena. Na Biblia inasema Nebukadneza akaona Mungu na akatoa ushuhuda akasema, na kweli wakati nilitazama juu na nikamjua huyo Mungu ndiye anapeana kila kitu, yaani ufalme wangu ulithibitika na nikaongezewa zaidi ya vile nilikuwa. Amen.
Amen.
Basi kuna uwezekano kuwa Bwana anaweza akakusaidia, na fahamu za mtu zikiondoka, fahamu za ibada zikiondoka, mtu huyu anakuwa katikati yake na Mungu kuna vita, aonekani kanisani, si mudu wa ibada, na kila masaa ikifika Sunday ako kwa msitu, maisha yake ako kondeni, anakaa na wanyama, maisha imebadilika, na hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, ana maneno ya kukujibu. Mungu akasema atatawala milele. Basi nilipokuwa nikiangalia sana, nikaona baada ya miezi 12 watu urudi tena kuanza Januari, na hapo tumeanza ndio miezi ambayo inaweza kuwa baada ya miezi kama ingine mbili inakuja, tuone matunda ya watu wale walitoka na kwenda na wale walikuwa Nairobi. Hawa walienda wakapatana na watu wabaya, hao walingonjeka na hao waliokoka. Matunda baada ya miezi 12 kuna mambo hutokelezea. Na mimi nasema leo, baada ya miezi 12 kuisha, anza na Mungu na ukamalize na Mungu, na kila saa ukaanze na Mungu na umalizie na Mungu, ukimtukuza, ukimtukuza, ukimheshimu na ukifanya kazi yake, naye atatengeneza mapito, atatengeneza njia yako. Kila mwezi wa Januari, kila mwezi wa pili, kila mwezi wa tatu atatembea na wewe akiwa amekushika mkono.
Yes.
Maana katika miezi hiyo kuna siku moja inaweza kuwa iko na baraka kubwa kwako baada ya miezi 12. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi miaka 7 ilipita na mtu huyu akawa akihangaika, lakini baada ya hapo alimrudia Bwana na fahamu zikamrudia. Inawezekana leo kule ulienda na ukarudi, hatujui ni nini uliongea, lakini ukikuja kwa njia ukaanza kuona hii mambo ni kama haiwezekani, hali imekuwa ni ngumu. Unajaribu kuona vile ulikuwa umepanga kalenda yako vizuri, lakini unauliza, lakini hata kama nimepanga namna hiyo, sasa huku nao kutakuwaje? Mwamini Jehova, tazama juu na umwambie Jehova, nisaidie katika safari yangu.
Yes.
Usife moyo, usichoke, ng'ang'ana mpaka uone Bwana akikufungulia njia na milango ya amani na baraka.
Amen.
Yeye ako hapo kwa sababu yako. Yeye ako hapo kwa sababu akushike mkono. Early this morning, mke wangu akaniambia nataka nikutangulie. Kamuuliza kwenda wapi? Nataka kwenda kanisani. Nikamwambia hapana. Kama utaenda na urudi, afadhali ujipange na uende sasa, uendange kabisa, usirudi tena kwa nyumba. Nikaona amekasirika, nikamwambia yeye. Basi akarudi akakaa, nami nikatoka. Ilikuwa masaa 11 hapo nikitoka kwa nyumba. Nilipokuwa nikitoka kidogo, nikapatana na watu hapo kwa njia, naona wako stranded, wengine wanakaa hivi na wote wanaangalia side moja. Nikauliza, what is happening? Kitembea, mimi natembeanga na ushujaa.
Nikapata mtu akaniambia, kuna mtu hapa ameiba pikipiki na anachoma pale chini. Nikakuja mpaka nikapata kule alikuwa anachoma asubuhi hapa kwa junction. Amepigwa, damu imeloa kila mahali. Baada ya miezi 12 nikakumbuka ujumbe. Baada ya miezi 12 something can happen in your life. Mambo mazuri inaweza, mambo mabaya baada ya miezi 12. Nikiwa hapo ndio Mungu akanikumbusha. Nilimuona kijana mdogo ameondoka. Nikasikia Mungu akinikumbusha baada ya miezi 12. Hicho ndicho amepokea. Nikakuja hapa nikauliza Mungu, unaweza kuwa kuna mtu anaotewa baada ya miezi. Nikakuja nikaingia hapa na nikaomba. Nikamwambia Bwana, kama vile umekuwa ukitusaidia, tusaidie namna hiyo. Kusipatikane kwa barabara damu kama hii nimeona hapa. Kusipatikane kwa barabara mauti. Tukasimame tukiimba nyimbo hizo, watu wakisafirishwa. Baada ya miezi 12. Na nikamuuliza Mungu, ni nini iko sana ndani ya hii miezi? Something is wrong. Watu wakamwabudu Bwana katika roho na kweli. Utaishi ukitazama wema wake. Nikarudi hapa nikakaa. Nilipoketi hapa nikachukua gita yangu nikatune. Lakini kukawa kuna mambo yanakuja baada ya miezi 12. Nikaona huyu kijana watu walimpiga, damu imemtoka, amemwekelea moto. Nikauliza, alikuwa anatarajia mambo makubwa. Nilipoketi nikauliza Mungu, ni nini unataka kuonyesha hapo? Miezi 12. Nikakumbuka miaka na huko nyuma, jana taabu zilinipata. Sikuendea kitu ya mtu kuchukua. Niling'ang'ana nikimwomba Mungu, sababu kulikuwa na njaa. Tukapita huko. Nikakaa nikakumbuka kuonewa nyakati hizo za huko nyuma. Nikamwambia Bwana, na bado nikapita baada ya miezi 12. Nikiwa hapo nikakumbuka siku moja mke wangu akiwa karibu kujifungua mtoto wake wa kwanza, nilikuwa naendea vitu za kuuza. Watu hao wezi wakakuja wakapita karibu na mimi, lakini wale walikuwa nawakimbiza walikuja kusimama mahali niko, sababu nimebeba vitu. Wameinua mawe wanataka kunipiga. Mtu mmoja sijui alitoka wapi, akasema si huyu ni yule. Nikaponyoka, mikono imeinua mawe makubwa. Nikaambia Mungu nakumbuka baada ya miezi 12 huko nikapita. Nikauliza Mungu, hapo nataka kusema nini? Hakuna jiwe ilianguka kwangu. Walibebana na mawe yao wakakimbizana na ule mtu. Nikiwa hapo nikakumbuka hapa Mombasa Road tukapigwa na lori kiwa kwa pikipiki. Kiatu moja ikatoka, driver akapa, mimi nikafaulu. Nikamwambia Bwana, ni baada ya miezi 12 nami nikatoka nikiwa mzima. Nikajaribu kufanya namna hiyo, nikasikia niko salama. Nikapata asubuhi nikilia. Nikakumbuka tena ni nini iko hapa. Nikakumbuka katika hii ibada tukianzisha, kuna watu kanisa kubwa ilishuka chini zaidi ya watu 300. Wakati ilitoka kwa kanisa yao, wakashuka chini, wakaomba nisifaulu. Nikamwambia Bwana nishike mkono, na huko nikapita. Watu wengi wakiomba wakisema mtu huyu asiwahi ona vizuri, asiwahi pata washirika. Nilikuwa na hapo mwanzo nikihubiria viti, saa ingine mke wangu anapata nimeweka vikombe na ubili peke yangu. Siku moja angalau nipate mtu mmoja anaweza akasikia ujumbe ambao niko nao. Nikiwa hapo Basi nikiendelea, ajali ya gari ikapingilika mara kadhaa, niko na watoto wangu ndani. Ni baada ya miezi 12 tukatoka tukiwa salama. Bwana atakusaidia. Vita hizo zote tumepitia, Bwana atasimama na wewe. Na kila saa nilikuwa naamka, naangalia juu, namwambia Bwana kumbuka. Na hata wakati nilikuwa hapa, nilikuwa nakuja napiga magoti, namwambia kumbuka so and so. Na kila mtu nikimtaja jina, kumwambia Bwana wape nguvu, wasikuja wakalemewa kwa njia. Kuna kitu kiko hapo, nataka tukisimama mtu akaombe, amwambie Bwana, nami kama vile ulifanya njia katikati ya bahari, nifanyie njia njema. Tengeneza hata kazi yako, na ujue mapito ni mengi. Kama baba yako wa kiroho nimevuka na bado nasonga, haijalishi hata mioto ambayo imetuinukia kitaka kuchoma hizi vitu huko, bado tukapona. Mungu anatupenda. You have to serve him with all your heart. Nebukadnezar alipomrudia Bwana, Mungu alimuongezea zaidi ya vile alivyokuwa. Simama na miguu yako tukapate kuomba. Ujue ya kwamba Bwana naye atatawala milele. Baada ya miezi 12, mwambie Bwana nisaidie, nawe Bwana ukinibariki nitakushukuru. Ujumbe huu unaweza kuwa ni mgumu kwako, lakini utakapokuwa ukiendelea utasikia ukiomba, utasikia ukimwambia Bwana, baada ya hii miezi imepita, nimeanza safari mpya, nataka nikuone Bwana. Simama na miguu yako tukapate kuabudu na umwambie, miezi ambayo imepita nilikuona, hata hii Bwana niwekee amani, ulinzi na baraka, na kila ambacho nitataka pate kutoka kwako, maana yeye anaweza na atatawala milele yote. Haijalishi vita ambazo uko nazo, lakini baada ya miezi 12 inua mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie, nitetee, nitetee kwa kazi yangu, kwa watoto.
Wake. Bariki kila mmoja, Bwana wa Bwana. Bwana, simama na kila mmoja, Bwana unastahili. Tetea kila mmoja.
Yes.
Baada ya miezi 12 kuna mambo yalimfanyikia yule mfalme, na hivi leo Bwana, ujumbe umekuja kwetu kwamba Bwana, tunaomba neema yako na kibali chako kiishi nasi, kitembee pamoja nasi, shika kila mmoja mkono Bwana, mpaka kule mwaka utaenda kuishia. Kila saa na kila wakati tutasema unaweza. Asante kwa neno lako Bwana. Yeyote atakayeinua macho yake juu na atazame na akumbuke kule Bwana umemtoa, atakuwa na shukrani za kusema Bwana unaweza. Jehova Jireh, Jehova Shammah, tubariki, tuko tayari kufanya kazi yako, tusaidie na ututetee.